Watumishi wa leo wameharibikiwa, hata wachungaji wameacha kuonya juu ya dhambi. Watu wameharibika, hakuna mtu anayekemea dhambi, hakuna anayeonya dhambi. Kila mtu anasema nikionya dhambi watu watakimbia. Lakini leo nakwambia, Yesu anasema ole wenu Mafarisayo, kwa sababu mnajifanya ya kwamba ni watakatifu, tena mkiingia kusali mnafanya sala ndefu, lakini ndani yenu mumeharibikiwa, ndani yenu mnafanya dhuluma, ndani yenu ni matapeli, ndani yenu mnayo damu, mnazo damu za watu zinazoalilia. Yesu anasema ole wenu Mafarisayo. Jina la Bwana libarikiwe. Usijisahau hiyo ngazi uliopo ni Mungu amekupa, sehemu uliopo ni Mungu amekupa. Tenda haki mpendwa. Kuna wajinga wengine wamekaa hapa ulimwenguni, wanadhani ni kwamba wamefika, hii dunia ndiyo ya kwao, lakini nataka nikwambie hii dunia tunapita. Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti, kila goti litapigwa, kila jicho litamuona, wala hautadumu. Tafakari mara mbili mara tatu hayo unayoyatenda. Je, unatenda haki? Kama ni kiongozi, wewe ni mwenyekiti, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni rais wa nchi, wewe ni nani? Tafakari katika uongozi wako. Je, unatenda haki? Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, wala usizani Mungu amenyamaza. Mungu anakuona kwa kipuli cha uzima ulicho nacho. Mungu anaweza akakuweka ngazi fulani, ni kwa ajili ya kukupima. Unaweza ukawa ngazi fulani, ni kwa sababu ya kipimo. Unaweza ukapewa urahisi, lakini kaa ukijua upo kwenye kipimo. Unaweza ukapewa ubunge, lakini kaa ukijua uko kwenye kipimo. Unaweza ukawa mwenyekiti wa mtaa, lakini usijisahau, kaa ukijua upo kwenye kipimo. Yesu anasema ole wenu, saa inakuja ya hukumu. Biblia yangu inaniambia baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Jitafakari unavyoishi. Je, unatenda haki?